It's another week, another hustle, another Man Crush Monday on Wasafi TV. Success za muziki wa Afrika si kazi rahisi. Wanaofikisha muziki wetu kwenye ramani ya dunia si kwamba wana talent tu, inahitaji patience, heshima, jitihada na mfululizo wa mashuti haswa ili kupata utmost achievement. Tukidondoka kwenye nchi ya kusini mwa Afrika, kuna kichwa kinachoupeleka muziki wa hip hop ya South Africa kwenye kilele cha muziki wa Afrika na hata kuvunja milango ya dunia. For sure he made it that far.
I drop the top to the Porsche and I stick out my head and scream, Mama, I made it. Mama, I made it. Happy belated. They call me the greatest. I drop the top to the Porsche and I stick out my head and scream, Mama, I made it.
Yes, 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 he made it. Cassper Nyovest, of course, ndio crush wetu this Monday. Let's take a journey to his way on his success.
But you let me drop out of school. All of your friends used to call you a fool. Now when I go home, I pull up in the coupe and ask all my lawyer cousins what to do.
Anaitwa commonly known as Cassper Nyovest, alizaliwa Disemba 16 mwaka 1990, straight up kutoka Mahikeng, Northwest huko South Africa. Cassper Nyovest ni rapper, songwriter, a record producer na mfanyabiashara as well. Career yake ya muziki alianza kuijenga akiwa na miaka 16 na ilikuwa ni mwaka 2007, na ni baada ya rapper mkubwa kutoka South Africa HHP kupenda style ya muziki wa Cassper Nyovest ikamfanya Cassper apate confidence zaidi na kuamini kuwa mafanikio yake yako kwenye muziki. Hivyo alipiga chini mchongo wa shule na kuendeleza harakati za muziki. Cassper Nyovest was signed under Motswako record label Impact Sound na rapper HHP akadondoka naye kwenye album yake. Cassper Nyovest pia alishiriki katika tour kibao za rapper HHP zilizomkutanisha na watu tofauti kwenye industry ya muziki, ikamsaidia kufahamika kiasi ndani ya South Africa. His marvelous fame aliipata mwaka 2014 baada ya kufumua albamu yake ya kwanza Tsholofelo, ambalo actually ni jina la dada yake, na ni album iliyokuwa na mabalaa kama Gusheshe na Doc Shebeleza.
This is not another story about the hood. This is a story about a thug living with six wives and one dangerous man in the hood.
Shebeleza, dak dak shebeleza, I'm shebeleza, dak dak shebeleza, I'm shebeleza, dak dak shebeleza, I'm shebeleza.
Dak dak shebeleza, shebeleza, dak dak shebeleza, shebeleza, dak dak shebeleza.
Of course, ikawa the number one streamed album katika mtandao wa iTunes kwa South Africa. It stayed on charts for 2 months. Na show kubwa ya burudani Africa, MTV Base Show, ikaamua kumtaja Cassper Nyovest kuwa rapper namba 1 kwa Africa.
Success turned the game into a cold heart. It got too personal, I can't handle the energy. I can't go out no more, I got too many enemies. I get the feeling that all my niggas are scared of me. Everything changed when I started paying them salaries, ain't fun anymore. My bodyguard don't leave his gun anymore. Me and my dad never had.
Mwaka huo huo 2014, baada ya album kumpa mafanikio makubwa, akaona sio kesi, akaunda record label yake mwenyewe Family Tree, akisimamia vichwa kama singer Shego, rapper Nadia Nakai pamoja na Jamie Major, who is as well a producer.
Rock, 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 rock. Bad man, no waste time. Bona fide, no waste time. Snapchat, no fiesta. Rock, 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 rock.
Oh yeah, that's the crew. Family Tree baby. Lakini ni nani hakulijua hili dude?
Mama, I made it. Mama, I made it.
That's the energy. Ngoma hili lilitambulisha album ya pili ya Cassper Nyovest aliyoipa jina lake halisi Refiloe, album ambayo ilitoka mwaka 2015. Na by the way, hapo muziki wa Cassper Nyovest ulishakuwa mkubwa sana kiasi siku anatoa album hiyo pia alifanya show iliyoandika rekodi iliyoshangaza dunia. Alifanya show iliyojaza kiwanja cha mpira huko Soweto, watu zaidi ya 20,000 wakafurika kushuhudia show yake na iliitwa Feel the Dome. And the same same day Album iliuza kopi zaidi ya 40,000 na kuifanya sales zake ziwe certified gold kwa siku hiyo. Mwaka 2016 akaona hakuna kinachoshindikana, akataka kufanya show nyingine itakayojaza kiwanja kikubwa zaidi cha mpira. Therefore he announced show kubwa aliyoita Fill Up the Orlando. Show ikafanyika mjini Johannesburg Oktoba 29 mwaka 2016 na ikawa successful as well kwa kujaza watu zaidi ya 40,000. By the time he became hottest rapper in Africa, he was making too much money pia. Mwaka 2017 Cassper Nyovest akawa kwenye moto wa kuachia album ya tatu iitwayo Thuto, na Cassper Nyovest akatangaza tena event ya tatu ya kujaza uwanja kama kawaida yake. Hii sasa hivi ikaitwa Fill Up FNB na ikafanyika katika uwanja wenye uwezo wa kuchukua watu zaidi ya 94,736 maarufu kama FNB Stadium in Johannesburg. Wakaplan waingie watu 75,000, which was his biggest challenge, but he really struggled making it happen and it was an outstanding successful as well. Kijiji cha watu 75,000 kikamwagika katika kiwanja hiko.
Yeah, babize bonke Maptown, down to Portugal, lekgodusan. Berekisa mala like mogodusan. Senza inyakanyaka ngicela likhuzu lokhu njani. Ukenya matlho ke ruby heba ka re o spokesman.
Na mwaka 2018 akadondosha albamu yake ya nne maarufu kama Sweet and Short ambayo ilienda platinum siku ya kwanza tu kuwa released. Again, he announced his fourth event ya Fill Up aliyoifanya katika stadium ya Durban na kuuza ticket zaidi ya 68,000.
Sazoba lit, sazoba lit, sazoba lit, sazoba lit, sazoba lit, sazoba lit, sazoba lit.
Mwaka huo huo 2018 akawa miongoni mwa wasanii walioperform stage moja with Beyonce pamoja na Jay-Z katika Global Citizen Festival.
Girl, you really got me in the mood. Out here with your friends, they can lose. Now me and my brothers gotta choose. Teddy had a minute, chuck a deuce. Girl, you really got me in the mood. Out here with your friends, they can lose.
Oh yeah, Cassper Nyovest now can sing. Goma la Move For Me limetangaza ujio wa album ya tano japo hajataja jina la album na tarehe ya kutoka, lakini tayari ameshafanya announcement ya Fill Up 5th. What do you think will happen this time kwenye stadiums za South Africa? Atajaza maelfu tena au he will go beyond ifike hata crowd ya millions? Well, that's for me to know and for you to find out. Lakini mwaka 2015 na mwaka 2016 alitunukiwa tuzo kubwa za MTV Africa kama Best Hip Hop Artist na Best Live Act Artist. Fahamu pia kwamba Cassper Nyovest ana utajiri wa randi milioni 30 na ukizishusha kibongobongo ni kitita cha zaidi ya shilingi bilioni 4.5. In case you don't know, Cassper Nyovest mbali ya kufanya muziki wenye mahadhi ya Kizulu, quite mixing with rap, jamani mchekeshaji mzuri tu. Check out these clips.
Ha re rapele, ha re rapele, re bana ba motho, ha re rapele, ha re o mong ke yo, o mong ke yo. Jasper ke mang yana? Ke mang Jasper mon? Ha re rapele, ha re rapele, re bana ba Modimo, ha re rapele, ha re rapele, re bana ba Jesu, ha re rapele, ha re rapele. Mfundisi, this one is too much. Ha re rapele.
Well, that will be all for Cassper Nyovest. Hope you learned something. Till next time, same time, same place. Thank you for listening. This is Aliyah.
No, man, I'm flying up tomorrow. I'm flying up tomorrow. I'm going to America.
Ooh, yeah, yeah, yeah.
Oh, yeah, yeah, yeah. I'ma tell him about your stories. Tell him everything you taught me. Tell him everything you taught me. Tell him about your stories. Tell him everything you taught me.